Kwingineko, takriban watu 85,000 katika eneo la Pokot Mashariki wanakumbwa na baa la njaa kutokana na hali ya ukame unaoshuhudiwa katika eneo hilo. Baadhi ya wenyeji hususan wakongwe wamelazimika kutegemea wishwa wa mahindi na wengine wakilazimika kula matunda ya mwituni. Kwa sasa mwito umetolewa kwa serikali kutafuta suluhu ya kudumu kuhusiana na hali hii inayojirejelea kila mwaka. Kamche Menza na taarifa hiyo.
Taswira iliyoko katika baadhi ya maeneo ya Pokot Mashariki, eneo bunge la Tiaty, yakiwemo Kositei, Naudo, Akwichatis na Nginyang. Hali ya njaa iliyotokana na uhaba wa maji na kuyaacha maeneo mengi kukauka zaidi, huku wengi wakikosa chakula cha kujistiri, mimea nayo isionekane hata kwa lishe ya mifugo.
Most affected are the elderly, the lactating mothers, and of course children. Our schools have also been hard hit. The enrollment has gone down because of lack of food in schools.
Na hapa lisilobudi hutendwa, kwani matunda haya ya msituni ambayo si haba kwa muda mrefu yamesalia kwa kimbilio kwao, hususan wakati wa njaa, ndio tegemeo lao, huku mengine kama haya yakichukua takriban saa 12 kutayarisha ili kuepuka athari za sumu yake, ili mradi tu ainusuru nafsi yake.
Enyewe ukikula kabla haijaiva, ukikula yani tuseme ulikuwa na njaa na unataka kukula, lazima utakumbwa na nini, utahara, utakufa.
Hapa akituonyesha mpendwa wake ambaye anadai kufariki kutokana na njaa.
Hata kana mimi
Kwa wengine, wishwa wa mahindi uliotengwa baada ya mahindi ya msaada kusagwa ndio chakula chao sasa.
na hii machicha hii ya nini inaitwa ndakayan, hiyo kitu anategemea kama iko relief anaenda karibu 6 hivi tunapata kidogo kidogo tu ya kilo 2, na hiyo anakaranga huyo busaa, alafu anakula hiyo inaitwa dakayan kwa kitamaduni ya Kipokot. Ukipika ugali inaisha safari moja hiyo.
Baadhi ya shule nazo hazikusazwa, idadi ya wanafunzi ikipungua kutokana na kuhamahama kwa familia zao.
Like today, we are supposed to have 143 students, pupils. But today we are 44.
Katika eneo la Kolowa, shirika la Msalaba Mwekundu nchini limeanzisha mradi wa ukulima wa kunyunyizia maji, mradi ambao unatarajiwa kusaidia wakulima 1000 wa jamii ya Pokot katika eneo la Kolowa. Hata hivyo, msimamizi wa mradi huo eneo hilo, Evelyn Wagama, anadai kuwa iwapo serikali ya kaunti itachukua mkondo huo, huenda wenyeji wakasaidika pakuu.
If the county governments can take action, there's a lot of water points and boreholes that can either be sunk or rehabilitated. And we have experience as a society, even in Turkana, where we've seen positive change, even just by rehabilitating water points. That's the major issue in these areas. And then now, of course, you integrate with other programming.
Huku wenyeji hao wakijitokeza kupokea chakula cha msaada, gavana wa kaunti ya Baringo Benjamin Cheboi ameahidi kuchimbwa kwa visima 30 vitakavyotumika kuanzisha ukulima wa unyunyizaji, japo kwa sasa watalazimika kutegemea chakula cha msaada.
We will be focusing on giving food to the elderly. It is not really for everyone because most of the people are not affected by hunger. The real big, vulnerable people are the elderly and students who are going to schools, especially those in early childhood education. And I want to call upon the national government to reactivate the school feeding program because as we speak now, schools that usually are beneficiaries of food under the school feeding program in this county have not gotten food since the beginning of the financial year.
Things are really bad, and we are appealing that assistance be given as soon as possible so that we can address the current famine situation in the sub-county.
Kamche Menza, KTN, katika eneo la Pokot Mashariki, kaunti ya Baringo.